Mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, hatimaye Mwenyezi Mungu ameweza kuiashemu ama ameweza kuipea aibu serikali kuu baada ya kuweza kumtia mbaroni mtumishi wa Mungu na kanisa zake za New Life zikaweza kufungwa kwa madai kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel alikuwa anashirikiana naye muuaji ambaye ni Paul Mackenzie, ambaye mpaka sasa hivi miili 110 imeweza kufukuliwa kutoka kwa msitu wa Shakahola baada ya kikosi cha DCI kutoka serikali kuu, mpenzi mtazamaji, kuweza kufanya uchunguzi nyumbani kwake mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero, pamoja na kuweza kutafuta stakabadhi ambazo iwapo zitaweza kuonyesha kwamba Pastor Ezekiel walikuwa wanafanya kazi pamoja naye Paul Mackenzie. Ushahidi umeweza kukosa mpaka sasa hivi, mpenzi mtazamaji. DCI imeweza kusema kwamba hawajaweza kupata ushahidi wowote wa kuweza kumdrag na kuweza kumlink mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kuelekea kwa kesi yake Paul Mackenzie. DCI katika ripoti yao ambayo imeweza kuitoa mnamo siku ya Jumatano tarehe 3 Mei, waliweza kutangaza kwamba hakika wameweza kukosa kupata ushahidi ambao wataweza kutumia kuweza kumfunga mtumishi wa Mungu ama kuweza kuendelea kumzuia mtumishi wa Mungu kwenye korokoro ya Shanzu upande wa Mombasa. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, mahakama ya Shanzu mnamo siku ya Jumanne iliweza kufupisha ule wakati ambao Pastor Ezekiel, mpenzi mtazamaji, alikuwa anafaa kuzuiliwa kwa kipindi cha mwezi mmoja, na wakaweza kupunguza hadi wiki moja, ambayo walisema kwamba itaanza kuhesabiwa kuanzia ile siku ambayo alikamatwa, ambayo ni siku ya tarehe 27 Alhamis mwezi wa 4 kuriradhi, mpaka siku ya tarehe 4 Mei, mnamo siku ya Alhamis, kipindi ambapo watakuwa wanatoa hukumu yao baada ya kuweza kusikiliza pande zote. Na ni ishara kwamba mpenzi mtazamaji, mtumishi wa Mungu amekwisha achiliwa, hakuna ushahidi wowote ambao umeweza kupatikana. Iwapo mpenzi mtazamaji, tume ya DCI wangeweza kutoa ripoti ambayo inaonyesha kwamba wameweza kupata ushahidi, bila shaka mtumishi wa Mungu angeendelea kufungwa ama angeendelea kuzuiliwa kwa rumande. Sasa hivi mtumishi wa Mungu ataachiliwa kutoka upande wa Shanzu na aje sasa aeneze injili ya Bwana, kwa sababu tayari mkono wa Bwana uliweza kuonekana. Ushahidi umeweza kukosekana kuonyesha kwamba ama ishara kwamba pasta alikuwa clean, ni venye tu waliweza kumtuhumu. Kumbuka kwamba mnamo siku ya Jumanne, kipindi mahakama ya Shanzu ilikuwa inasikiliza kesi yake, wahubiri wa madhehebu mbalimbali pamoja na wafuasi wa kanisa la New Life hapa nchini waliweza kukongamana upande wa Shanzu Law Court wakiongozwa na wakili wake Bwana Ezekiel Odero ambaye ni Danstan Omari pamoja na Cliff Mbeta, ambao walikuwa wanaimba na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja na Pastor Pius Mwilu ili pastor aweze kuonekaniwa aweze kutoka kwa gereza. Sasa hivi mpenzi mtazamaji, kanisa zake zimeweza kufunguliwa kwa sababu mahakama ya Mombasa High Court imeweza kudemand kanisa ziweze kufunguliwa na service ziweze kuendelea kama kawaida. Hakika Mungu akiamua, mpenzi mtazamaji, kukutetea, atakutetea jinsi ambavyo ameweza kutetea Pastor Ezekiel Odero. Zidi kupiga subscription tafadhali.